Kwanza kama ambavyo nimekuwa nikizungumza katika kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Juma Zuberi Homera, nimeonyesha pia suala la takwimu za maambukizi kimkoa kwamba mkoa wa Mbeya tuko kwenye asilimia 9.3 ya watu ambao wanaishi na VVU na ni mkoa wa tatu kitaifa ambapo tunatanguliwa na Njombe pamoja na Iringa. Kwa hivyo cha kwanza ambacho ningeweza kusema wananchi wachukue tahadhari dhidi ya maambukizi ya VVU, wajue kwamba ugonjwa huu upo na upo kwenye maeneo yetu. Kwa hivyo serikali inatumia fedha nyingi na nguvu kubwa kuhakikisha kwamba wananchi wake wanakuwa salama na wananchi wenyewe watumie fursa hiyo kujijali ili wawe salama. Lakini lingine niseme tu kwamba sisi kama wilaya tumejipanga vizuri kuhakikisha tunakuwa wenyeji wa tukio lote hili kuanzia leo ambapo tumeanza na kama wiki ya maadhimisho mpaka siku ya kilele ambayo itakuwa ni tarehe 1. Kwa hivyo tuko tayari na tumejipanga vizuri, lakini nitoe wito kwa wananchi wote bila kujali uwezo tulionao, tuwe sehemu ya kuchangia mfuko huu wa kupambana na VVU ili tuweze kuboresha huduma kwa wagonjwa wetu na wale ambao wanaishi na VVU. Na hii niseme tu kwamba kila mmoja anaguswa, kwa sababu katika mazingira ya kawaida karibu kila familia ya mwananchi anayeishi Tanzania ama anayeishi katika mkoa wa Mbeya ama wilaya ya Mbeya ameguswa kwa namna moja ama nyingine na swala hili la ugonjwa wa UKIMWI. Kwa hiyo nihamasishe wananchi wote tuchangie kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale wanaopatwa na madhila haya wanapata huduma stahiki na kwa wakati. Niseme tu kwanza ni wakaribishe wafanyabiashara katika maeneo haya ili waweze kujipatia kipato, kwa sababu ni maadhimisho ambayo yanakusanya watu wengi na tutegemea kupokea viongozi wengi wa kitaifa, na kama ambavyo mmesikia kwamba hivi karibuni tuna ujio wa waziri mkuu ambapo tarehe 26 atakuwa na tukio kwenye wilaya yetu, na tukio lenyewe linahusiana na masuala haya haya ya VVU na UKIMWI. Fursa ya kupokea wageni wengi wa ndani ya nchi. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wafanyabiashara wa chakula, ni fursa kwa wafanyabiashara wa maeneo ambayo yanalaza wageni na kadhalika. Kwa hiyo wananchi na watia shime wachangamkie fursa hii, ikiwemo kufanya biashara ndogo ndogo na zile kubwa.